Right.
Yes, Amplifaya Clouds FM hii hapa live unaisikiliza Frida Amani Millard Ayo na tuko mpaka saa 12 kamili. Ni time ya ukurasa wa 4 wa Amplifaya.
Sasa hivi ni time ya page number 4. Page number 4 leo kidogo pana uzito. Ni mara chache sana kuona visa au mikasa kwenye misiba, ndio eh? Lakini pale ambapo unaona lazima ujiulize imekuwaje. Kuna familia ambayo imegoma kuweka udongo, yani mke na watoto wamegoma kuweka udongo. So unajua kwenye mazishi sana sana ya Wakristo huwa ndugu baadhi na marafiki huwaga wanaruhusiwa kuweka udongo pale kabla kaburi halijafunikwa, si ndio eh?
Yeah. Yeah, kweli.
So kuna familia ambayo ni mke na watoto wamegoma kuweka udongo kaburini. Na ilikuwaje? Ni yule babu ambaye inadaiwa alikuwa amebaka mjukuu. Sasa wakati wa maziko yake mke wake pamoja na watoto wake wamegoma kuweka udongo. Mzee Wenceslaus Ulomi mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa kijiji cha Kifuni, kata ya Kibosho Magharibi, mkoani Kilimanjaro, ambaye alifariki kwa kujinyonga kwa kutumia shuka kwa madai ya kupata aibu baada ya kumbaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 9 na kumpa shilingi 400 ili asiseme, amezikwa, ambapo siku ya mazishi yake mke wake na watoto wake hawajaweka udongo kaburini. Katika mazishi hayo ambayo yalifanyika katika kijiji cha Kifuni, baadhi ya watoto wa marehemu walionekana kaburini lakini hawakuweka udongo kama alivyoacha wosia pia marehemu. Marehemu alisema wasiweke udongo. Vicky Masawe ambaye ni mwanaharakati wa kupinga uhalifu, baada ya kushiriki mazishi hayo amesema ameshangaa mwili huo kuagwa na watu wachache na kisha kukimbizwa kaburini bila kuwapa watu wengine nafasi ya kuaga. Hii ni ripoti ambayo inaripotiwa na mwandishi wa habari wa IOTV na Amplifaya upande wa kaskazini, Godfrey Thomas Ngomba.
Kwanza kitendo kilichofanya mzee ni cha kikatili zaidi ya ukatili, kumbaka mjukuu wako wa miaka 9. Sasa shangaa tena leo maiti ndio imeingia tu hivi. Ni maana familia tu imeaga haraka haraka na kukimbiza kaburini. Wakati watu kurusha udongo, mke watoto sijaona watu wakirusha udongo, maana watu wachache pale wamerusha, yani kakimbiza. Hata kama ni mtu ndio, yani hata kama mtu ana makosa, sisi hatutakiwi, yani vitabu vya dini tukisoma hatutakiwi kuhukumu. Mwenye kuhukumu ni Mungu. Hatuwezi kujua kati ajinyonga alitamka neno gani. Lakini kitendo cha kumkimbiza kwanza mtu kama vile kibaka, tungekaa kwa hata tusikize mawaidha kidogo, na pia labda tungepewa pia nafasi ya kutoa salamu za rambirambi. Tungetoa pia elimu kuhusu kwamba matukio yakitokea kama haya watu wasifiche, wawe wanapaza sauti. Lakini wamemkimbia kwamba hata nafasi ya kuja kuongea chochote muona kama vile hakuna. Lakini vitendo vya ukatili katika kata ya Kibosho Magharibi, hapa mimi nilipo nina kesi kama 6 ziko pale mahakamani, lakini viongozi wapo, mbona hawaongei? Hata wakisikia kuna tukio hawakupi ushirikiano wowote ule, yani hawakupi, kwanza wanakuchukia. Nani kakwambia? Yani kaona kama wao wanatia uhalifu. Kama mtu alivyopotea Jumatatu, Jumanne mwenyekiti nasikia aliambiwa apige mbiu, akakataa. Baada ya mtoto kuja ile Jumatano kuja juu ndo akakubali ni kupiga mbiu. Lakini ile Jumanne asubuhi tungeamka tungepiga mbiu, labda mtoto ungempata ile Jumanne asike tena mpaka Jumatano. Tatu, ule mtoto pia kushindishwa na njaa. Ina maana jioni tu ndo alikuwa anapewa soda na maandazi. Tayari ni ukatili kwamba asubuhi hajala, mchana hajala, anakula tu jioni.
Do.
Mbaya.
Kwa hiyo huyu mjukuu ambaye inadaiwa amebakwa na babu yake alikuwa amefungiwa ndani. I say.
Yani kuna vitu vingine vinatiaga hasira. Naumiza ujue hata useme neno gani sababu itakuwa baya sana.
Lakini mwanaharakati wa kupinga ukatili amesema, umesikia amesema kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye msiba havijafuatwa. Anasema vitu vimepelekwa haraka haraka tu, hamna mambo ya wosia nini, hamna mambo ya salamu za rambirambi, hamna.
Kulitakiwa kufanyika hizo vitu kweli kwa mtu amefanya ubaya hivi.
Si ndio amesema hapa sasa? Yeye anasema kwamba hata kama amefanya kosa, binadamu hawakutakiwa kumhukumu. Yaani hawakutakiwa kuhukumu. Kwa hiyo ilibidi taratibu nyingine za mazishi ziendelee kama kawaida.
Inategemea na hisia za watu. Mjukuu huyo unajua ni mtoto wa mtu amebakwa hapo. Inategemea na hisia za watu kwa kweli. Tena watu wengine wanashindwa hata kumuaga wala kumzika wengine.
Na hata anasema kwenye kuaga anasema ni ndugu tu aliruhusiwa kuona mwili chap chap akakimbizwa kaburini. Hiyo ni hesabu ya Amplifaya kwenye page number 4. Mimi naitwa Millard Ayo.
Mimi naitwa Frida Amani.